Kwenye taifa ambalo hakuna kazi, taifa ambalo wameshindwa kutengeneza misingi ya uwajibikaji ya viongozi katika kupigania uchumi wa nchi. Sasa ukiangalia hiyo, ukaangalia CCM yenyewe ambayo ina maarifa, idea zimeuawa, kwamba opinion zetu leo kwenye Maria Space zinatutengenezea maadui badala ya kutengenezea mahusiano.
Ndio.
Yaani kwamba sisi tunaongea hapa sasa hivi, hapa DCI yuko anasikiliza, usalama wa taifa, kitengo cha mambo ya IT department wanasikiliza, wanarekodi na wameweka notification kabisa ya hizi mambo, wanasikiliza. Utafikiri tunashauri nchi iingie katika vita ya nuclear. Wanaua innovation. Angalia bunge, bunge ndo Ndugai yule umemuona wewe. Yaani spika anaweza akasimama hadharani anamtisha mwananchi wa kawaida. Umeona what's happened kati ya Jenerali Ulimwengu.
Jenerali. Ndio.
Unakuwa na spika wa bunge ambaye anaweza akatisha mwananchi wa kawaida na anamtisha, anasema tutakushughulikia nje na tutakushughulikia ndani. Maana yake kushughulikia nje, maana yake nini?
Na akataja na mahakama na akasema kabisa mahakama, eh?
Tutakushughulikia kiuni. Na mahakama, yaani maana yake kwa sababu mahakama, kukushughulikia mahakamani, maana yake spika anasema kwamba tuna control ya mahakama sisi, we are controlling the court, kwa sababu spika hawezi kusema tutakushughulikia na mahakamani, kwa sababu mahakamani tukienda hakuna pale mahakamani kizimbani, inatakiwa kuwe hakuna mwenyeji pale, manake ni sheria na haki ndo zinakwenda kuongea.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi kusema utanishughulikia mahakamani kama una confidence kwamba judiciary iko control na executive. Angalia kukosekana kwa demokrasia na utawala bora. Angalia propaganda, kila siku ni propaganda. Ni sasa hivi propaganda zimehama sasa hivi. Sasa hivi propaganda, mama tunaye, mama ni wa kwetu, vitu peti peti, yani vitu vidogo vidogo ambavyo unaona kabisa kwamba vita blow. Yani unaona sasa mambo yatakwenda ku blow. Sasa kuna njaa inakuja ambayo itasababishwa na growth of population. Chakula kitakuwa kidogo kwa sababu ya climate change imeharibu mazingira. Population imeongezeka na njaa inapokuwepo, maanake ni kwamba creativity and innovations inakufa.
Ndio.
Maanake umaskini unaongezeka, maanake ujenzi holela unaongezeka, maanake hasira. Bob Marley alisema mtu mwenye njaa ni mtu mwenye hasira. Na sasa angalia plus uonevu.
Ndio.
Sasa hii society hii after some times itaona kwamba they got nothing to lose isipokuwa kupigania destiny yao, na destiny itakuwa ni today. Ikifika hapo, mlio wa risasi, mlio wa mabomu, wananchi watayatreat kama perfume, na hapo ndipo itakapokuja civil war.
Ndio.
Sasa ukisema maneno haya, unaona watu wanakuambia wewe ni mchochezi. Hapana, hapana, hapana. Mungu alivyosema kuna hera na pepo, Mungu sio mchochezi.
Lakini
Amesema tu bana,
nilikuwa nasema lakini wenzetu wanafanya scenario building, ndio hizo sasa scenario building.
ukipita njia.
Sasa mtu anaiona kosa kivipi?
Yes,
Ndio wenzetu wanaendelea wanafanya hivyo vitu, wanafanya assessment, wanafanya scenario 1, scenario 2.
ndio.
Sasa usipofanya hizo scenario utajiandaa vipi? Ndio ulichosema sasa, hata madarasa hatujiandae kuyajenga vizuri, au sio?
Maria, nimekuwa mbunge, hakuna mwaka halmashauri inaacha kupitisha bajeti ya dharura kwa ajili ya kujenga madarasa na kununua madawati. Unakumbuka kuna wakati fulani hata pesa sijui za madawati zikatolewa na wabunge wakakatwa zikafanywa kitu gani huko bungeni.
Ndio, ndio.
Yaani Maria, nchi inakuwaje? Nchi inakuwaje haijui idadi yake ya watu wataingia darasa la kwanza mwakani? Yaani nchi inakuwaje haijui idadi ya watu watakaoingia university ama inajuaje? Katika mataifa yaliyoendelea wanajua homeless wote kwa jina na kwa kodi, wanawafahamu watoto wote, wanawasomu watoto wote wenye matatizo labda ni ya ulemavu, wanawafahamu labda wanafahamu, I mean, actually hata ukienda kwenye data wanafahamu mpaka single mothers, wanafahamu familia ambazo ni wanajua kila kitu, na hiyo ndo rahisi kufanya projection ya maendeleo.
Ndio. Ndio.
Sasa hebu niambie leo, ukiangalia 2 weeks ago hata issue ya mafuta, imagine anatoka yule mkurugenzi wa TPDC nafikiri, anatoka mkurugenzi wa TPDC anasema tuna mafuta ya kutumia, I think niliona waliandika kama 14 days, 2 weeks.
Ndio. Ndio, ndio. 2 weeks. Yeah.
Alafu waziri anatoka akiwa na suti, amenyoa vizuri, umeelewa, nywele yake ile, anaongea kwa confidence, utafikiri anakuja na story kubwa.
Ndio.
Anasema no, nataka huyu aseme amepata wapi taarifa, Taifa hili lina mafuta ya kutumia siku 35. Hiyo kauli ya nchi iliyopata uhuru mwaka 61 kuwa na mafuta ya kutumia siku 35 is a shame. It's a shame.
Mm.
Yani Marekani, hizi nchi kubwa zilizoendelea na mataifa mengine wana mafuta, hata kama leo uzalishaji duniani ukikwama, ya kutumia mafuta pamoja na kizazi kitakachoongezeka miaka 250 inayokuja.
Mm.
Yaani kwamba una taifa lenye kila kitu, lenye rasilimali, lenye pamba, lenye korosho, lenye utalii, lenye nini, alafu waziri anatoka hadharani, waziri anataka kuwa rais. Naomba muelewane, tuelewane.
Mm. Mhm.
Waziri mwenye ambition ya kuwa rais, kwa sababu aligombania urais mwaka 2015.
Ndio.
Anasema huyu mkurugenzi wa TPDC amesema uongo, tuna mafuta ya kutumia sasa. Yani unasema kwamba nchi ina mafuta ya kutumia siku 35. Statement hiyo yenyewe ina decline momentum ya investors serious kuja. Hii nchi kama haiwezi kuwa na mafuta ya kutumia miezi 2, miezi 3, mwaka mmoja, miaka 4, miaka 5, miaka 6, hii ni nchi gani?
Mwaka mmoja. Mm.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.